Ujauzito wa Kajala inawezekana ikawa ni story ambayo itakushangaza kidogo hapa, lakini pia ni mara ya kwanza unasikia hili jambo na maybe umelisikia huko, kwa sababu ni story pia ambayo leo nimeona watu wengi wanaizungumzia sana, na huko Instagram ndio mada ya leo. Sasa ziko mambo mingi ambazo unatakiwa kuzifahamu leo, ukiachana na wewe kuhisihisi vitu tu, lakini hapa kupitia Hot Chamber tutakufahamisha vitu kiundani zaidi kupitia Nijuze Nikujuze. Unaweza tukajuzana pia, wewe unaweza kunifahamisha cha kwako unachokifahamu kupitia press ya maoni hapo down, tukaenda sawa. Shout out kibao pia kwa kwamba umekuwa na mimi muda wote na kuitizama TV yako pendwa hii hapa muda wowote ambapo mimi nakusogezea info muhimu kabisa wewe kuzifahamu. E bana, miongoni mwa story ambayo sasa hivi inawasumbua sana watu kwenye vichwa vyao basi ni swala zima la ujauzito wa Kajala, kitu ambacho imekuwa kama ni surprise ama ni story mpya kabisa kusikika kwenye masikio ya wanadamu hawa hapa ambao wanafuatilia sana maisha ya Harmonize pamoja na Kajala. Wanasema za kuambiwa inabidi uchanganye pia na za kwako. Yaani ukiambiwa jambo na wewe unajiongeza pia kwako kitu gani ambacho unakifikiria. E bana, hii ni story ambayo sasa hivi ina make headline sana. Kila mtu anazungumza la kwake kuhusiana na taarifa hizi za ujauzito kwa sababu tayari zimeanza kupenetrate. Watu wa karibu na Harmonize wanazitoa na wapo watu ambao tayari wameconfirm, ikiwemo wale ambao walithibitisha kumuona Harmonize na Kajala baada ya kutoka hospital, lakini pia ndugu zake wa karibu pale Konde Gang ambao wanafahamu kwamba Kajala tayari ni mjamzito. Hili hapo inawezekana likawa geni kwako. That's why pia nimezungumza kwamba kutokana na story ambazo zipo, ukiambiwa basi inabidi uchanganye na za kwako. Unafikiri kuna tatizo gani hapa ambalo linaendelea mpaka sasa hivi Harmonize kutokutaka kuweka hadharani hizi mambo za ujauzito? By the way, pia sasa hivi imekuwa ni tabia tu ya wasanii wetu kutokutaka kukubali ama kuweka hadharani mambo za ujauzito wa wanawake zao, kutokana pia na watu kupigana ndele sana. Nafikiri kibongobongo bwana, watu wanamenyana sana, kabana sana huko tumboni, mtu anaenda hospital sukuma vitu havitoki. Kuna mimba bwana siku hizi zinafikaga mpaka miezi 12. Zipo hizo. Sasa kwa sababu government yetu haiamini hizi mambo za kishirikina, lakini fahamu tu kwamba hizi mambo zipo sana sana sana, watu wanachezeshana ile kinomanoma. That's why pia hata watu hawapendagi sana kuzungumza kwamba fulani ni mjamzito. Lakini pia hii ni story ambayo imekuwa inafanya poa kwa sababu kuna watu wengi wamekuwa wanasema kutokana na age ya Kajala inawezekana ikawa ngumu pia kunasa vitu, yani kukubali ujauzito. Siku hizi vijana wengi bwana, kabla ya ndoa au kitu chochote huwa wanatesti kwanza mitambo kama kizazi kimo. Unajua wanawake siku hizi bwana pia mnajichezesha sana bwana, mnajichokonoa sana matumbo yenu hayo. Kwa hiyo inafikia time unataka kuzaa vitu vinagoma kunasa kutokana na utukutu mwingi ambao wamewahi kuufanya. Kajala mpaka sasa hivi ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Paula, na baada ya hapo hakuwahi tena kuzaa. Kwa hiyo kwa age ambayo yuko nayo sasa hivi miaka 42, watu wengi wanahisi kwamba inawezekana ikawa ngumu kwake vitu kukubali, yani ujauzito. Lakini fahamu ya kwamba taarifa ambazo zipo ni kwamba mama tayari ni mjamzito, kwa mujibu wa watu wa karibu. Sasa miongoni mwa mtu ambaye sasa hivi ameonekana anafurahia hizi taarifa za ujauzito wa Kajala ni Stan Bakora bro, ambaye aliingia studio kwa ajili ya kuandika kibao cha kufurahia Kajala kumsamehe Harmonize, na kawananga sana wale mahasimu wote ambao walikuwa na maindi kuona ile penzi limerudi, akiwemo Juma Lokole bro ambaye hakufurahishwa kabisa na Kajala kurudi kwa Harmonize. Lakini Stan Bakora alimpiga majungu mengi sana Juma kwamba wewe Juma, shauri zako bwana, watu wamerudiana. Nafikiri mpaka Harmonize amechukua jukumu la kumvalisha pete Kajala ni baada ya kuona mama vitu vimekubali kunasa. Story ya Kajala kukubali kumzalia Harmonize imekuwa kama inawashangaza watu wengi sana kwamba da sita ameamua kuzama mazima kwa Makonde huyu hapa. By the way, pia jana nimeona kuna pete ameposti pale ile ambayo amevalishwa na Harmonize ambayo tumeambiwa ni pure diamond and blue nini na vitu kibao mle ndani, anasema taken by Makonde mmoja hivi. Hongera zako mingi Makonde kwa kupambania na kupiga mwingi pia. Kwa kujuza tu taarifa za awali, fahamu kwamba tayari watu wa karibu wameshavujisha kwamba huyu mama ni mjamzito, akiwemo huyu Stani ambaye huenda pia yeye ameweza kujulishwa na watu wa karibu na Harmonize kwamba Kajala bwana ni mjamzito. Kwa hiyo Harmonize anakwenda kupata mtoto wa kwanza kutoka kwa Kajala, lakini wa pili kwake na wa pili kutoka kwa na wa pili pia Kajala kama Kajala, lakini ni wa kwanza kwa kwao wao wawili hawa.
Ni mtoto wao wa kwanza. Kama ulikuwa unaamini hataweza kuzaa eti kwa sababu umri umeenda hivi miaka 42 kweli usipate ujauzito? Hapana bwana, watu mpaka 50 wanatunga mimba bwana, inategemea na shabaha zako tu. Endelea kuitizama Hot Chamber. Kazeni wako mimi naitwa Samba and I will be back here.
Touch of Star.